Karibu mtazamaji, unatazama KBC Channel 1, kipindi hewani kikiwa ni Kudzacha, na hapo awali ulikuwa naye Kamza Menza samahani, akiweza kuletea taarifa za habari. Na hivi sasa mtazamaji, tunaingia kwenye sehemu ya Mambo Bayana, ambapo hii leo tunazungumzia swala kuhusiana na mswada wa fedha ambao umeweza kuzua hali tete humu nchini kufuatia maandamano yaliyotokea hiyo jana na wiki ijayo, huku Wakenya wakiendelea kupinga mswada huo hata baada ya Rais Uhuru Kenyatta kutotia saini mswada huo. Na mtazamaji, hii leo kwenye studio tuko naye mchanganuzi wa masuala ya uongozi na sheria Javas Bigambo, ili tuweze kujadili kwa kina, je, ni hatua gani ambazo zitafuatia baada ya rais kutotia saini mswada huu. Jina langu ni Nancy Onyancha, karibu kwenye mazungumzo yetu ya Mambo Bayana. Javas, karibu KBC.
Asante sana.
Na hiyo rais baadaye aliweza kuhususia kutia saini mswada huo na Wakenya bado wakaandamana hiyo jana. Je, ni kwa nini? Na kisheria tunajua kuwa hata kama hakutia saini, tunaambiwa kuna zile siku 21 ambazo zikiweza kupita mswada hulo utaweza kuwa sheria. Je, ni hatua gani ambazo tutatarajia kama Wakenya ikiwa siku hizo 21 zitaweza kupita?
Asante sana Nancy. Matukio ambayo yamefanyika wiki chache zilizopita yamekuwa matukio kwanza ya kihistoria na ni matukio ambayo pia yameweza kutikisa kuta za demokrasia ya Kenya, lakini pia kukuza hata zaidi, kwa sababu haki hizo zimelindwa na katiba ya Kenya, haswa chini ya ibara 37 ya katiba. Pili, kihistoria pia kwa sababu hapa nchini hamna rais yeyote tangu mwanzilishi ambaye ashawahi susia ama regesha bungeni mswada wa fedha. Tatu, shinikizo la wananchi kwamba mswada wa fedha uweze kutupiliwa mbali na rais ama na bunge kwanza, alafu kisha rais, ili kwamba asiweze kutia sahihi kwa sababu ya yale mapendekezo ambayo yako katika mswada huo. Na sasa hivi siku mbili zimepita tangu Mheshimiwa Rais aweze kuandikia rasmi spika wa bunge kwamba hatatiwa sahihi mswada huo ili uwe sheria. Na katika barua ya Mheshimiwa Rais kwa spika na wabunge hivyo kwa jumla, ametaka kwamba vipengele vyote vya mswada huo viweze kufutiliwa mbali kwa sababu hakubaliani navyo, kwa sababu ya shinikizo la wananchi. Na baada ya hiyo, Bwana Spika Moses Wetangula ameweza kuchukua mswada huo na kuuelekeza kwa kamati ya fedha na mipango ya kitaifa ambayo inasimamiwa na Bwana Kuria Kimani. Hii inamaanisha kwamba basi ni juhudi ambayo iko katika bega la kamati hiyo kuweza kuangalia, kuchunguza, kupiga msasa, waone kwamba je, wanakubaliana na rais ama hapana. Wako na ule uhuru wao kwamba, na hii iko katika sheria kwamba watakubaliana na mwongozo wa rais kwamba vipengele fulani viweze kuondolewa ama kupigwa msasa ama kutupiliwa mbali. Sheria pia inapeana mbunge yeyote nafasi na fursa na haki ya kuweza kukubaliana ama kupinga barua ya rais kushinikiza kwamba mswada huu utupiliwe mbali. Na hapo basi bunge litakaporejea mwezi ujao, kama kuna kukubaliana ama kupinga, kutokubaliana na rais, ni lazima kuwe na 2/3 majority. Hiyo ni karibu wabunge 233 ili waweze kupitisha mswada huo.
Kidogo tu hapo. Kwa hivyo kura ambayo itaweza kupigwa baadaye, kikao ambacho watafanya sio kuhusu ndio au la kuhusu mswada, itakuwa tu kukubaliana ama kukataa ile hatua ya rais.
Kamati inaweza leta ripoti kwenye bunge katika kikao cha kwanza.
Naam.
Watakaporejea katika kikao cha kwanza, kamati hiyo ilete ripoti sema kwamba wanakubaliana na rais ama hawakubaliani na rais. Wakubaliana na rais, basi itamaanisha kwamba mchakato huo wa kubuni mswada wa fedha tena
Utarudi bungeni.
uanze. Lakini kama hawakubaliani naye, basi bunge litapiga kura kwamba hawakubaliani na rais na kwamba mswada huo unasalia jinsi ulivyo, na tena uregeshe wapi kwa rais, wapige kura waregeshe kwa rais ili atie sahihi. Rais bado anaweza susia. Na akisusia aandike barua tena kwa spika urudi bungeni, ndipo baada ya muda wa hizo siku mswada huo sasa automatically unakuwa sheria. Kile kitu ambacho Wananchi pengine hawajakuwa wakielewa vizuri ni kuwa katika kipindi hiki ambacho wananchi walikuwa wakishinikiza Mheshimiwa Rais kwamba withdraw the bill, baada ya kupiga kura mara ya kwanza, ile first reading, second reading na third reading, ikishapita third reading, bill haiwezi kuwa withdrawn kwa sababu ishafikia kilele, ishafikia mwisho wake.
Yeah. Kwa hivyo ishakuwa sheria kabla haijakuwa sheria.
Imefikia mwisho wake, ni kwenda tu kwa rais.
Naam. Naam.
Ndiposa bill haiwezi kuwa withdrawn. Inatakikana tu kwamba rais aidha atie kidole na hiyo rais ama ikatae.
Au aikatae.
Ndiposa Mheshimiwa Rais aliikataa na ikaregesha. Na kitu kingine ambacho wananchi wanafaa waelewe pia ni kuwa ile maoni ya rais ama mwongozo wa rais kwamba hatatia sahihi haimaanishi kwamba kila kitu sasa kwa sababu ya mwongozo wake kimetupiliwa mbali. Hapana.
Ni kutoa tu yale marekebisho.
Lakini yeye amesema tu hatii sahihi kwamba bunge izingatie sasa shinikizo lake kwamba wafute vipengele vyote. Lakini sasa hiyo ni jukumu la bunge.
Lakini inawezekana kuwa bunge itoe vipengele vyote, si itatoa?
Kumbuka kwamba tuko haitawezekana, hata it will not make sense.
Naam.
Kitu ambacho inastahili sasa, vile Bwana Spika ameelekeza kwamba kamati ya Finance na National Planning iweze kuzingatia mwongozo huo, wataweza kuangalia kwamba je, ni kwa sababu lazima mambo haya yote yaangaliwe kwa manufaa ya nchi.
Naam.
Ni vipengele gani katika mswada huo ambavyo viko na masuala ambayo inafaa kuangaziwa, kama kwa mfano yale mapendekezo ya kodi mbalimbali. Sasa kamati hiyo itaenda tena kwa kipindi hichi cha ambapo bunge iko recess, waende waangalie, waketi waangalie, wapige msasa kabisa na walete ripoti. Kwa hivyo kitu ambacho sasa wananchi nafaa wasubiri sana ni ripoti ya kamati hiyo ya fedha na mipango ya kitaifa ambayo itawasilishwa bungeni katika kikao cha kwanza pale ambapo bunge litarejea vikao.
Na pia jambo ambalo labda Wakenya ama mwananchi tu wa kawaida labda hawaelewi, wakati ambapo wabunge wanakwenda recess, haimaanishi kuwa hawatakuwa wanashughulikia kabisa swala la mswada huo.
Ni kamati ndiyo itaenda kushughulikia, kwa sababu Bwana Spika amepeleka barua ya rais na huo mswada sasa ambao walikuwa wamepeleka kwenye rais ili kwa rais ili aweze kupiga sahihi.
Kamati ndio
Bwana Spika pamoja hiyo mswada pamoja na hiyo barua ya rais amepeana kwenye kamati, ili kamati sasa ile kamati tu peke yake ndio itaenda ishughulikie mswada huo na barua ya rais.
Naam. Kwa hivyo hakuna tatizo lolote za Wakenya kuwa na wasiwasi kuwa labda siku 21 zitaweza kukamilika kabla.
Hapana, hapana, hapana. Kwa sababu unajua hii tunaita sasa mambo ya procedure, this procedural, na wanaongozwa pia na standing orders za bunge. Kwa hivyo sio eti sasa baada ya hizi siku tu 21 ati itakuwa sheria automatically, ingawaje bado kuna changamoto za kisheria kufuatana na ule mwongozo wa rais, lakini rais ametii shinikizo la wananchi.
Naam. Aha.
Kumbuka Mheshimiwa Rais jukumu lake na mabega yake ni kuongoza nchi kufuatana na ruwaza yake na mipangilio yake na chama ama coalition ya Kenya Kwanza. Na wananchi wa Kenya kwa busara yao, ukiangalia hata hotuba ya rais alisema kwamba kwa sababu wananchi wameongea na nimesikia, na mnukuu rais, sitotia sahihi katika bili hii na tunaenda tunairegesha kwenye bunge. Na hiyo Mheshimiwa Rais ametekeleza jukumu hilo kwa mwongozo pia wa sheria.
Naam.
Nakumbuka Mheshimiwa Rais pia alisema kwamba katika utawala wake atatawala chini ya mfumo wa sheria ambayo ni mojawapo ya nguzo muhimu za utawala katika ibara ya 10, ibara ndogo ya pili ya katiba ya Kenya.
Wa sheria.
Ndio.
Na kuna swala la demokrasia. Umesema kuwa kwa mara ya, ama kwa Wakenya waliweza kujitokeza katika kutetea demokrasia. Tuliona kuwa kizazi ambacho walijiita Gen Z ndio ambao walijitokeza. Waweza kusema huu ni mfumo tofauti ama picha tofauti katika demokrasia ya Kenya. Tunakuwa ama ni jambo ambalo bila shaka hatujaliona kwa muda mrefu.
Nancy, demokrasia hulewa kama vile mwana wa Yungi. Na tangu mfumo wa vyama vingi uanzishwe, demokrasia ya Kenya imezidi kukua na imekuwa na kunoga hata zaidi tangia mwaka 2010 tulipobuni katiba hii mpya ya mwaka 2010. Na demokrasia hii yetu imelindwa kabisa kabisa kama jinsi ambavyo mapafu yamelindwa kwenye mwili.
Naam.
Na wananchi haswa Gen Z unavyoita, sijui kwa Kiswahili Gen Z wanaitwa nini lakini walivyojitokeza kuzungumza, kupaza sauti na hata kuandamana, Hiyo ni haki ambayo ipo katika katiba kwamba mtu yeyote jitokeza na kuweza kushinikiza ama kupeleka petition kwenye bunge ama katika afisi yoyote ya serikali.
Naam.
Kwa hivyo naweza sema kwamba huu umekuwa ni wakati ambapo demokrasia yetu imeweza kuonyesha kwamba inazidi kukua. Nchi nyingi katika bara la Afrika hata duniani kote wametamani sana jinsi ambavyo wananchi wa Kenya, jinsi ambavyo vijana wa Kenya wameweza kujihusisha na masuala ya utawala, kujihusisha na masuala ya demokrasia ya nchi, na kwamba wanapoongea serikali pia inasikia.
Naam.
Ukiangalia nchi nyingi sana hapa duniani, wananchi wakifanya jambo kama hilo, hata mataifa mengine ambayo yako katika bara la Afrika wanapigwa kabisa.
Naam.
Hata masuala ya internet yanafungwa na nchi. Hapa kwetu tumeona kwamba masuala ya mtandao ulizidi kuwa na kufanya kazi.
Naam.
Wananchi kuna wale ambao walikuwa katika majukumu yao ya kazi, kuna wale ambao waliandamana. Ndiyo kweli, na nasikia vibaya sana kwamba kuna wanabiashara ambao walipoteza biashara zao kwa sababu ya haya maandamano.
Maandamano
Lakini ukiangalia kwamba male maandamano ya wiki iliyopita ya wale Gen Z wenyewe kweli hakukuwepo na mchafuko wote, lakini kwa kuja kuwepo na mwingiliano ya wale ambao ni kuna pengine wakora waliingilia, kuna miingiliano mingine ambayo ilikuja kaa ndani. Ndiposa ya wiki hii
hiyo jana.
juzi na hata jana, haswa juzi kulikuwepo na michafuko sana, magari kuchomwa, biashara zingine kuchomwa na majumba mengine, afisi za gavana wa Embu, afisi ya gavana wa Nairobi pia kuweza kuchomwa.
Naam. Naam.
Na hii inaashiria kwamba labda kama nchi inastahili kuwa tuweze kuangaza katika demokrasia yetu, tuone kuwa je, katika kutekeleza majukumu yetu ama haki zetu katika katiba, tunawezaje hakikisha kwamba tunayatekeleza haki zetu hizi bila ya kumchokoza mtu, bila ya kuharibia mtu biashara.
Naam.
Kule Marekani kwa mfano ama bara Europa, maandamano hufanyika, hatujaona jumba la mtu likichomwa, biashara zikiporwa ama maafa kwa sababu ya maandamano.
Naam.
Kwa hivyo kuna jukumu upande wa serikali. Mheshimiwa Rais alisema kwamba wananchi wanaweza andamana kwa sababu ni haki yao ya kikatiba. Askari ama polisi inastahili kwamba waweze kuwachunga wananchi wanapoandamana na kuwaelekeza. Hivyo ndivyo ilivyo katika katiba, hivyo ndivyo ilivyo katika sheria ya Public Order Act Section 5.
Naam.
Na wananchi pia waweze kujua kuwa, ama hata viongozi wa kisiasa, kwamba pale ambapo watu wanaandamana ni haki ndiyo ya kidemokrasia, lakini wasilete machafuko, polisi wasiwaue watu, watu wasichome biashara za watu wengine. Na nikifunga kamba hii kwenye swala ambalo uliuliza, ni kuwa demokrasia yetu inazidi kukua na kwamba katiba yetu iko imara, kuta zake na miundo misingi yake ya demokrasia yetu iko imara kabisa, na nchi ya Kenya inasonga mbele.
Naam. Na tuangalie tu swala la maandamano, wakati ambapo polisi waliweza kutumia nguvu, hiyo ni ukweli, na ulikuwa umesema hapo awali kuwa labda kuna watu ambao waliingilia kati, ambao walikuja tu kuleta machafuko, lakini kuna swala la sheria la serikali ambapo iliweza kuwaleta wanajeshi. Wakenya ukiangalia kwenye mtandao wanahisi kuwa ingawaje kulikuwa na machafuko, lakini labda sio kiwango cha kuweza kufanya wanajeshi waweze kuletwa kutuliza hali. Kwa maoni yako kama mchanganuzi, waweza kusema kuwa tungeendelea tu na polisi na kuleta jeshi ni kama kuonesha kuwa hali ni mbaya zaidi?
Nilisoma hiyo notisi ya gazeti ya waziri wa defense, wa ulinzi Bwana Duale, ambaye alikuwa ameelekeza, na tuko na hiyo sheria Kenya Defense Forces Act ambayo inampatia hiyo fursa na uwezo wa kuagiza ama kuelekeza kuwa majeshi yaweze kutumika katika masuala ya ulinzi ya nchi pale ambapo kuna tishio, na hiyo ni lazima pia idhinishwe na bunge.
Naam. Duale. Aha. Naam.
Tuliona kwamba bunge iliweza kuidhinisha swala hilo, limekuja na mahakama pia imeweza kuagizia kwamba haitofutilia mbali agizo na mwelekezo wa waziri, lakini kuwa pale ambapo bunge ilipopitisha ama ilipoidhinisha majeshi kuweza kutumika, ule muda ambao unastahili wao kuwa katika Suala hili la ulinzi ama kusaidia polisi ilikuwa ni wazi, mabana yake yalikuwa hayapo.
Aha.
Ndiposa koti imesema kwamba bunge ni lazima sasa iweze kuelekeza kwamba ni kwa muda gani, kwa sababu haifai kuwa kwamba ni kwa mwezi, miezi 6 ama mwaka.
Naam. Na pia labda ukiangalia idadi ya watu ambao labda wamepoteza maisha ndio waweze kuwatuma jeshi.
Kile ambacho huenda kilisababisha jeshi kuweza ama mwongozo wa jeshi kuweza kuingilia katika masuala ya usalama, nadhani ni kwa sababu ya bunge kuweza kuingiliwa, na pia kulikuwa na tishio kwamba Ikulu itaingiliwa.
Naam.
Kumbuka Ikulu sio nyumba tu, sio jumba tu ambapo ni makao ya rais.
Naam.
Katika kimombo tunasema kwamba it is a security installation, lakini pia it is a symbol of a nation's seat of power.
Naam. Ukweli.
Kwa hivyo pale ambapo bunge ama waandamanaji, kumbuka nilikuwa nimesema kwamba kulikuwa na mwingiliano. Pale ambapo waandamanaji wangeenda Ikulu, hapo pia unajua swala la usalama wa taifa ungekuwa umetikiswa kabisa, na ndiposa nadhani kukawa na hiyo busara ya kwamba jeshi liweze kuingilia.
Naam. Mapema.
Lakini kwa sababu ambazo Gen Z walikuwa wanaandamana, ndio hakungekuwepo na haja ya wabunge ya wajeshi kuingilia. Lakini nasema kwamba suala la usalama pia ni muhimu sana, hata kama haki za wananchi zinatekelezwa kwa njia ya kidemokrasia.
Asante. Na mtazamaji, tunakwenda mapumzikoni, lakini usiende mbali, tutarejea papa hapa kwenye sehemu ya Mambo Bayana ambapo tunazungumzia swala la mswada wa fedha ambao umepelekea Wakenya kuweza kuenda barabarani kuweza kuandamana kutetea haki yao. Usiende mbali, tutarejea baada ya muda usio mrefu. Na mtazamaji, unaendelea kutegea KBC Channel 1, kipindi ikiwa ni Kudzacha, sehemu ya Mambo Bayana, ambapo leo tunazungumzia mswada wa fedha ambao rais aliweza kukosa kutia saini baada ya maandamano na Wakenya kuweza kuandamana kupinga mswada huo, wakisema kuwa itaweza kufanya hali ya maisha kuwa ngumu na kusema kuwa tayari hali ni ngumu ya maisha, bei ya vitu vimeenda juu na hali ya maisha katika nchi ya Kenya imeweza kuwa ngumu, na mswada huo wakiupinga, lakini mswada huo sasa utarejeshwa bungeni na kuweza kufanyiwa majadiliano. Leo kwenye Mambo Bayana tuko naye Javas Bigambo, anaye mchanganuzi wa masuala ya uongozi, tukiweza kuchanganua ni hatua zipi baada ya mswada huo kuweza kurejeshwa bungeni na pia hali ya demokrasia humu nchini na mambo tofauti yanayohusiana na mswada huo. Javas, kuna swala la mauaji ambayo yaliweza kutokea katika maandamano hayo. Familia mingi zimeweza kuambiwa zijitokeze kuweza kusema kuwa watu ambao waliuawa. Tunahisi kuwa serikali inapaswa kuchukua hatua gani katika kama wale maafisa wa polisi ambao walionekana hata katika kamera wakiweza kuwapiga risasi waandamanaji?
Tangu mfumo wa utawala chini ya katiba hii mpya, kuna mashirika mbalimbali ambayo yalibuniwa kisheria na kikatiba ambayo yanastahili kuweza kufanya uchunguzi ili kubainisha ukweli na ili kuhakikisha pia haki inapatikana kwa wale ambao ni waathiriwa. Mojawapo ni shirika la haki ama tume ya haki ya kitaifa, Kenya National Commission on Human Rights, ambayo ni lazima iweze kuchunguza na kuangalia kwamba inapeana mwongozo katika masuala ya haki hapa nchini. Haki hiyo, jukumu lake ya tume hiyo ni kuhakikisha kwamba haki ya wananchi inalindwa. Kwa hivyo kutakuwa na utafiti ambao utafanywa ama unastahili kufanywa ama pengine unafanywa tayari na tume hiyo ya haki. Pili, tuko na ile ambayo inaitwa Independent Policing Oversight Authority, IPOA, ambayo inachunguza makosa ambayo yamefanyika ama huenda yakawa yamefanywa na baadhi ya polisi katika kutekeleza majukumu yao. Na IPOA imeweza kufanya utafiti katika muda mrefu sana. Kumbuka baadhi ya hiyo utafiti ni kuenda kwa waasiriwa, kushughulika pia pamoja na vyombo vya habari kuweza kupeana ule mtazamo wa haki na kuangalia kwamba ni nini, matukio gani haswa yalitendeka.
Naam.
Tatu ni ile ripoti ya postmortem ambayo hufanyiwa wale ambao wameaga, kwamba je, walipigwa risasi katika matukio hayo na mtu aliaga kutokana na haya majeraha ya risasi, na ni polisi gani kutoka kitengo gani ambao walikuwa wakipiga doria ama walikuwa katika scene hiyo, na huenda bunduki zao ama bunduki moja ya fulani na fulani ilitumika. Kwa hivyo ni lazima uchunguzi uweze kufanywa. Na ni baada ya uchunguzi huo ndipo ripoti kwa mfano ya Kenya National Commission on Human Rights pamoja na ripoti muhimu sana ya IPOA, ndiposa baada ya jambo kama hilo ama utafiti kama huo kufanywa, fidia kwa familia waathiriwa inaweza kuwa ni jambo la kushughulikiwa. Jambo lingine ni kuwa familia za waathiriwa pia zinaweza shtaki serikali.
Naam.
Hapo wanashtaki Attorney General, wanashtaki huyu ni mkuu wa polisi, wanashtaki mwanasheria mkuu Attorney General, ili kuwa serikali iajibike. Na hii hufanyika sio hapa Kenya tu, hadi mataifa mengine, kwamba ripoti imeweza kuonyesha kwamba polisi alihusika, na polisi unajua ni majukumu ya kiserikali, ndipo sasa familia kama hizo ziweze kupata fidia. Katika historia ya Kenya kumekuwa na wakati mwingi sana ambapo serikali imepelekwa mahakamani na familia zikaweza kupata fidia. Kwa hivyo hii inamaanisha kuwa taasisi mbalimbali za hapa nchini kisheria zinafanya majukumu yao, zinatekeleza majukumu yao kwa njia ambayo inastahili. Pili, mahakama, idara za mahakama pia zipo imara na zinatekeleza majukumu ya haki kwa njia ambayo inatosheleza matakwa ya haki kwa Wakenya. Kwa hivyo naweza sema kwamba kwa kipindi cha wiki na miezi kadhaa ijayo, utafiti huu utafanyika sana, na ni bora sana kwamba familia zote ambazo walipoteza wapendwa wao waweze kujitokeza ili kwamba uchunguzi uweze kufanywa, kwa sababu ni jambo la huzuni sana pale ambapo mtu anapoteza maisha anapotekeleza haki zake za kikatiba.
Naam.
Pili, kuna wale ambao pengine huyu alikuwa mtoto wake wa kipekee ama mtoto wake wa kwanza, pengine ameenda katika college ama alimaliza chuo kikuu, anafanya kazi na sasa alijihusisha na mambo ya maandamano. Na hii yote ni changamoto kwa sisi wote, haswa wa Kenya, kwamba pale ambapo tunatekeleza majukumu yetu ama za haki, kwa mfano ya kuweza kuandamana, tunaweza fanya vipi ili kuwa haki zetu tunapozitekeleza pia tuwajibike. Lakini pia kwa polisi kwamba masuala ya maandamano inastahili kuwa risasi za kuua ziweze kutumika. Kama ni kuna ile ambayo ni kuweza for deterrence purposes, basi kuna ile ambayo inaitwa rubber bullets ziweze kutumika na kulenga mahali ambapo haiwezi kuumiza ama kumuua mtu. Kwa hivyo hii yote ni changamoto za kisasa katika demokrasia yetu, mahali ambapo tumefikia, ili tuweze kuona kuwa tunaelekea upande gani pale ambapo tunalinda haki za wananchi, tunalinda katiba na pia haki za polisi. Kumbuka kwamba katika maafa ambayo yametokea kuna polisi pia wamepoteza maisha.
Naam. Hata mwingine alipoteza mikono.
Hii wote ni mwaliko kwa mchakato na mazungumzo ya kitaifa kwamba tufanye vipi ili tuweze kuzuia maafa ya aina yoyote kama wananchi, kwa sababu tusipoteze maisha ya mwananchi yoyote, mwandamanaji yeyote, tusipoteze maisha ya askari yeyote, na bunduki zisitumike kwa kuwaua wananchi ambao wanatekeleza haki zao za kikatiba. Sasa hivyo haya yote, huyu wote ni mwaliko, na maandamano yanapokwisha ama yatakapokwisha kabisa, jinsi niliona kwamba jana yalikuwepo, natumai kwamba kwa sababu ya mwelekeo ambao Mheshimiwa Rais amepeana yataweza kukoma.
Naam.
Lakini kuwa isije ikafa kwa sababu maandamano yamekwisha. Mchakato huu ni muhimu sana ili kuwa wakati wowote kutakuwepo na maandamano katika nchi hii miaka hata ijayo, pasije pakawa na maafa ama uharibifu wa mali na biashara.
Na kama tunavyojua Kenya ama Afrika kwa jumla, wanasiasa kukiwa na swala kama hili utapata kuwa wanajigawana kwenye mirengo ya kisiasa na wanachukulia swala hili kama nafasi ya kuweza kutoa maoni yao kama wanasiasa. Na hivi juzi tumeona kuwa upinzani wameweza kusema kuwa labda rais ajiuzulu kwa sababu kutopitishwa kwa mswada huu kunaonekana Wakenya hawana imani na serikali. Wewe kama mchanganuzi unasema kuwa hali hii ya mswada kurejeshwa bungeni una madhara gani kwa chama kinachotawala?
Swala la mswada kutotiwa sahihi na rais umeweza kukusudiwa na katiba na sheria za nchi.
Naam.
Kwa hivyo ilikusudiwa kwamba kunaweza fika mahali ambapo rais hakubaliani na hatua ya bunge kwa kupitia mswada, na aweze kukataa. Na sio mswada wa fedha tu, unaweza kuwa ni mswada mwingine wowote ambao Mheshimiwa Rais ataregesha bungeni. Rais William Ruto katika awamu ya Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta pia kulikuwepo hivyo. Kwa hivyo mswada wowote wakati ambapo bunge imepiga kura na imepelekwa kwa rais, rais ana haki ya kuweza kukubaliana nao na kuweka kidole na kuwa sheria, ama kuregesha bungeni na barua ya kuongoza kwamba vipengele fulani viweze kuzingatiwa tena ama kuchunguzwa tena kindani ama marekebisho kadhaa kufanywa. Kwa hivyo mswada kutotiwa sahihi na rais haimaanishi kwamba watu hawana imani na rais ama ati kwamba rais hana imani na bunge.
Serikali. Naam.
Hii yote ni matakwa ya kikatiba na imekusudiwa na sheria. Na pili, kumekuwepo na viongozi wa kisiasa wakishinikiza kwamba rais ajiuzulu. Hayo ni maoni yao na ni maoni ambayo pia yamelindwa na kikatiba.
Naam.
Wako na haki ya maoni, wako na haki ya fikra na haki ya usemi.
Naam.
Kwa hivyo hiyo ni maoni na haimaanishi kwamba maoni hayo yana uzito kushinda sheria ama mfumo wa sheria ama demokrasia ambayo tuko nayo. Kuna wale ambao walikuwa wanauliza kwamba sasa jinsi ambavyo kumekuwa na taharuki nchini, rais anaweza itisha uchaguzi wa ghafla ile ambayo inaitwa snap election.
Snap election.
Hiyo haiwezekani kwa sababu mfumo wetu wa katiba na wa uchaguzi haukusudii snap election haswa katika presidential system. Hiyo inakuanga rahisi sana katika parliamentary systems.
Naam.
Na hapa uchaguzi utafanyika tu pale ambapo upo katika sheria ama katiba kwamba itafanyika baada ya miaka 5 ama pale ambapo kwa mfano kama ni viti vingine vya ubunge kuna by election. Uchaguzi wa ghafla hauwezi fanyika hapa nchini. Kwa hivyo shinikizo ama maoni ya baadhi ya viongozi haswa wa upinzani kwamba rais ajiuzulu, hayo ni maoni yao tu.
Naam.
Lakini pia kumbuka, upinzani nia yake ni kutaka kuingia katika serikali. Kila mwanasiasa anataka kuingia katika utawala, na kwa hivyo wakati huu wote haki hizo za kuweza kusema ama kunena na kutoa maoni ni haki ya kila mtu ambayo pia inafaa ilindwe, na hakuna ubaya wote na wao kuweza, ni haki yao ya kusema hivyo.
Naam.
Lakini kitu ambacho kiliweza kuetiwa katika mizani ni kwamba haki ya wananchi ya kusema kupitia maneno na vitendo iliweza kudhihirika, na Mheshimiwa Rais akaweza kusikia na akaitikia wito wananchi kwamba asitie sahihi mswada huo kuwa sheria.
Naam. Na kulikuwa kuna swala ambalo labda hata wafanyikazi serikalini walikuwa wanatetea mswada huu wakisema kuwa itasaidia Kenya kuweza kupata fedha zaidi ili tuweze kuleta maendeleo, na ikizingatiwa kuwa Kenya tayari tulikuwa tushapita kile kiwango cha kuomba pesa, ile percentage yetu. Kwa hivyo unaweza sema kuwa huenda ikawa pia Wakenya wengi hawakuelimishwa vizuri kuhusiana na mswada huu, hata kama tayari waliukosoa na rais ameurejesha. Huenda kusema kuwa Wakenya wengi labda hawakupata ile ambayo tunaita civic education kwa namna ambayo inapaswa.
Kile ambacho ni muhimu sana ni kuwa pale ambapo wananchi wanajihusisha, public participation, iwe ni wakuzaji, iwe ni mashirika yasiyo ya kiserikali, civil society, iwe ni private sector ama wakulima, wakitoa maoni yao wakati wa kubuni kama ni sera ama sheria kupitia kamati za bunge, maoni yao ni muhimu sana kwamba yaweze kuwa yanasikizwa na kutiliwa maanani na kamati hizo, ili kuwa sio eti kila wakati tuwe na changamoto kama hizi.
Naam. Naam.
Kwa hivyo umuhimu wa public participation ni kwamba wananchi waweze kusikizwa. Jambo lingine ni kuwa, samahani, ni kuwa wananchi pia waweze kusoma sheria na sera za nchi ili kujielimisha kuwa jambo fulani likifanyika hatua gani inastahili ifuate, na pia haki zao ni zipi na wanaweza kuzitekeleza kwa njia gani.
Naam.
Jambo lingine kuwa wanasiasa wajue kwamba wanatekeleza majukumu yaliyokabidhiwa ambayo tunaita delegated sovereign power by the people.
Naam.
Kwa hivyo watekeleze majukumu yao kwa niaba ya wananchi, kwa manufaa ya wananchi.
Naam.
Kubuni kwa sheria sio kwa manufaa ya serikali, inafaa iwe kwa manufaa ya mwananchi, ili mwananchi ndiye asonge mbele.
Ya mwananchi. Naam.
Mwananchi akisonga mbele, nchi inasonga mbele. Kwa hivyo pale ambapo wanasiasa wengine wana kiburi ama wanaongea kwa njia ambayo haileti hadhi hata kwa afisi zao, ama hata wanaonyesha kwamba hawana heshima kwa mwananchi, haistahili hivyo. Kwa hivyo pia muda huu umekuwa ni darasa bora sana, darasa bila kuta, la kufunza wanasiasa, kufunza wananchi Kufunza taifa hata bara la watu tunaweza fanya kazi kwa pamoja tukisikilizana, kwa sababu tukiwa na masikio yasiyosikia basi na tunapata changamoto wakati wote katika demokrasia.
Naam. Naam. Na tukielekea tu kumaliza, ni kurejesha tu katika suala la hao Gen Z. Huenda ikawa vile walivyojitokeza kuweza kupigania haki ama kuweza kupinga mswada huu, huenda kuwa mbinu hii itaweza kubadili jinsi siasa za taifa hili zitakuwa endapo ifikiapo mwaka wa 2027, kwa sababu tuliona hata watu ambao tunawaita middle class waliweza kujitokeza kwenda barabarani kuandamana. Hii inaweza kubadilisha jinsi ambavyo Wakenya watachukulia siasa ifikiapo mwaka wa 2027.
Bila shaka, bila shaka iko na tayari uzito umeonekana, na hii imeonyesha kama kwamba chembe chembe za moto zipo katika Gen Z, na huenda kwa sababu wamejitokeza na wakajihusisha na siasa na wakaona kuwa wako na sauti, wako na nguvu, wako na uwezo na wako na idadi, huenda Gen Z wakajihusisha sana katika siasa za chama.
Naam. Naam.
Pili, huenda wakajihusisha hata zaidi katika siasa za uchaguzi wa mwaka ujao. Kumbuka kwamba katika uchaguzi uliopita takriban watu milioni 8 hawakupiga kura, na tunapoenda katika uchaguzi wa mwaka 2027 hao milioni 8 pengine baadhi yao, wengi wao wakiwa bado wangali hai, na wale ambao wanajisajili vipya ama upya kama wapiga kura, huenda idadi hiyo ikafikia hata takriban milioni 15, 16, ukiongeza na wale ambao walipiga kura, wapiga kura huenda wakawa hata takriban milioni 30 na zaidi, na wengi wao watakuwa ni vijana au Gen Z.
Aha. Wapiga kura. Naam.
Kwa hivyo chama chochote cha kisiasa ama yote ambaye atakuwa anagombea kiti cha urais, cha ugavana, useneta, hali kadhalika, anastahili aweze kuona kuwa vijana wanashirikishwa, wanajihusisha na matakwa yao ni gani, malengo yao ni gani, na wasije tena wakataka kutumia vijana kwa masuala ya kuleta mtafaruku, michafuko kwenye vyama, kwa sababu pale ambapo tuna changamoto kubwa sana katika vyama vya kisiasa ni ule uchaguzi wa mchujo, ambapo kuna kupendelea kwa wale ambao ni mabwenyenye, wale ambao wenye hela.
Naam.
Mtu anapatiwa cheti cha kuwania kiti cha kiti chochote kwa sababu ya mihela yake, na wanamfinyilia pengine kijana.
Naam.
Gen Z wajitokeze kabisa katika uchaguzi wa mchujo wa vyama vya kisiasa, wahakikishe kwamba hawafinywi, kwa sababu Gen Z hawafinyiki, vijana hawafinyiki.
Naam. Aha.
Kwa hivyo ningeweza kushinikiza vyama vya kisiasa kuweza kushirikisha vijana katika uchaguzi huo wa mchujo ama uchaguzi wa chama, lakini haki iwe katika vyama vya kisiasa, wasiweze kufinyilia vijana katika vyama hivyo.
Naam. Naam. Bila shaka mtazamaji, ulikuwa naye Javas Bigambo kwenye sehemu ya Mambo Bayana ambapo tulikuwa tunazungumzia leo kuhusiana na mswada wa fedha, ambapo tulikuwa tunajadili ni hatua gani ambazo itaweza kuchukuliwa baadaye na Wakenya watarajie nini wakati ambapo tunasubiri bunge ambapo linakwenda mapumzikoni kuweza kujua ni vipi tutakaposonga mbele kuhusiana na mswada huu wa fedha ambao umesababisha hali tete kote nchini. Kufikia hapo tunatamatisha sehemu yetu ya Mambo Bayana. Shukran kwa kutazama. Ulikuwa nami Nancy Onyancha, lakini usiende mbali, baada ya muda usio mrefu nitarejea na wenzangu Babu wa Kasiaka na Bi Maliwaza kwenye sehemu ya Mduara Maliwaza tuweze kujadili masuala tofauti.